Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Babylon, mambo vipi?
Inakuwaje babu?
Kama kawa mzima.
Shwari, niambie.
Hongera sana kwa sababu pia tulikuona ukiwa nje nini kidogo kikali na Jux. Lakini pia umekuwa ukizunguka Fiesta so far. Niambie pia vibe ya watu kutokea Dar ilikuwaje?
Vibe ilikuwa nzuri, nashukuru. Vibe ilikuwa nzuri.
Leo umekuja kushow up kwenye event kubwa sana ya Alikiba. Tuki throwback miaka kadhaa nyuma, wewe ni miongoni mwa watu ambao walimsupport sana Alikiba kuingia kwenye muziki. Tupe ile historia ya kumchukua Alikiba na kumforce sana afanye muziki kwa ufupi, kwa wale ambao walikuwa haifahamu.
Kiukweli Alikiba mimi sijamforce kufanya muziki. Alikiba najuana naye zamani Kariakoo, na yeye alikuwa anafanya game. Sema Ali alikuwa yeye ana rap na mimi na rap. Baadaye tukatengana kidogo, yeye alikuwa kaingia kwenye mpira, mimi nimeendelea kwenye game. Baadaye Abby SKils akaniletea Alikiba tena. Sawa, kwenye Maria.
Kwenye Maria.
Kwa hiyo ndio siku ya kwanza ambao mimi kwenda na Alikiba kurekodi studio. Kwa hiyo kilichotokea pale ni kumpa moyo, kumsupport kwamba bwana, ndugu yangu, inawezekana fanya hivi, kwa sababu kiukweli mimi nilivyokutana na Abby SKils alivyoniambia kwamba ile nyimbo ya Maria na Ria kaiandika Alikiba, yani wakati yeye hajatoka, hata mimi nilishtuka nikamwambia bwana, hichi ni kipaji. Kwa hiyo ulianzia hapo.
Umesema Alikiba alikuwa ki rap zamani, uwezo wake ulikuwa ni mkali kiasi gani?
Ataelezea mwenyewe.
Anyways, leo ni siku yake muhimu sana. Una nini cha kumwambia kabla hatujaenda kwenye mambo mengine?
Anamwombea kila laheri, Mungu azidi kumbariki.
Bizi pia una t-shirts na tuliongelea hilo swala ukaniambia
Next time bro, we'll talk about that. We'll talk about that next time.
sawa. Chochote pia cha kumalizia kuambia mashabiki zako?
Nawapenda my fans, we love you. Micharazo.
Thank you.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.